Na pole na majukumu ya kuendelea kujenga taifa. Na asante kwa kuchukua muda wako kutazama video hii. Na kitu ambacho nakusihi ndugu yangu, hujapoteza muda wako bure, bali utaenda kujifunza mambo mengi sana. Kitu ambacho nakuomba ndugu yangu, ukipenda hii video nakuomba ulike, usipoipenda naomba udislike, na pia uache comment zako, vitu gani ambavyo tuweze kufanya ili tuweze tu improve channel yetu, au kuna kitu gani ambacho hujakipenda. Kama ukipenda channel yetu naomba subscribe na ubofya alama kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ninapo upload new video. Leo ndugu yangu, kitu ambacho napenda kufundisha ni njia za kuweza kuondokana na swala zima la umaskini. Kitu ambacho nataka ndugu yangu uwe nacho makini ni kitu kimoja ambacho ningependa kukwambia, kusema kwamba kusoma sana ndugu yangu sio kufaulu katika maisha, bali ni asilimia chache sana, kama asilimia 10 au 20 ambazo zitaweza kuondoa umaskini. Kwa hiyo hii nadhani ndugu yangu na wewe una ushahidi wako, na hichi kitu sio kigeni kumuona mtu ana degree lakini bado yupo wapi? Yupo mtaani, hana kazi, anahangaika na maisha, lakini au anaenda kuomba ajira kwa mtu ambaye ameishia darasa la saba. Kwa hiyo ndio maana nimekwambia elimu ambazo mtu unampeleka mwanafunzi aende kusoma au mtoto wako aende akasome, pale anaenda kuondoa ujinga, lakini kitu ambacho anatakiwa kwenda kuja kukiapply ni vitu vingine tofauti katika maisha. Hivi vitu ambavyo vitaweza kumsaidia huyo kijana wako au wewe kijana uweze kuinuka zaidi kiuchumi, na sio ukawa unategemea kwenye nini katika kazi yako. Hiyo kitu inaweza kusababisha wewe upitie maisha, uwe na maisha magumu katika maisha yako yote, au uwe unategemea sana mshahara katika maisha, na kiasi kwamba ambacho siku ukikosa mshahara hali zinakuwa nini? Inakuwa mbaya. Kwa hiyo leo napenda kufundisha njia ambazo zitaweza kukusaidia wewe ndugu yangu uweze kuondokana na swala zima la umaskini, au uweze kuondokana na swala zima la uchumi uliopo, uchumi wa wakati au maisha yale ya kawaida tu. Uende kwenye maisha ambayo unaweza ukafanya kitu chochote unachokitaka kwa muda wote unaotaka. Kuna vitu vichache ambavyo unahitajika uvifuate au uvifuate. Au uanze kuviishi kuanzia leo. Hivi vitaweza kusaidia wewe uweze kuondokana na swala zima la umaskini. Kitu cha kwanza kikubwa katika maisha ni kumwamini Mungu wako. Unatakiwa muamini sana Mungu wako. Hii itaweza kusaidia sababu yeye ndio kila kitu katika maisha. Ndio anayekupa pumzi, anayekufanya uishi, na ndio anayekusaidia kwenye kila jambo, na ndio anayekusaidia katika maisha yako yote. Hapa nadhani kila mtu anajua ni swala zima kumwamini Mungu wako. Na kitu cha pili ni kutumia nguvu. Sababu kwenye maisha kuna baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa uvifanye vya kutumia nguvu yani. Mfano labda nguvu ya kuweza kutimiza malengo yako, kwa inahitajika nguvu, na sio nguvu ya darasani kusema ulikuwa unatumia nguvu labda usome sana ndipo uweze kufaulu mtihani, lakini hapa kwenye maisha inahitajika utumie nguvu yako. Kwa hiyo unataka utumie nguvu, kuna kazi za kutumia nguvu, labda unataka nianzishe kitu fulani, labda nataka nianzishe mtaji au nataka nipate mtaji wa kuuza nini? Wa kuuza labda duka au wa kufungua duka. Au nataka nipate mtaji wa kufanya biashara fulani. Kwa hiyo inahitajika uende ukafanye kazi hata zile ngumu, utumie nguvu ili uweze kupata huo mtaji na uende ukafanye hicho kitu ulichokusudia kichwani kwenye akilini kwako. Kwa hiyo inahitajika sometimes utumie nini? Nguvu. Na pili, hata kutimiza malengo yako inabidi utumie nguvu fulani, effort, uweke effort fulani ili ambayo itakuwezesha uweze kuyatimiza malengo yako. Kwa hiyo ndugu yangu, kutimiza malengo sio jambo rahisi, inahitaji nguvu fulani ili ambayo itakuwezesha uweze kutimiza hayo malengo yako, au tabia fulani ambazo tunatakiwa uzianze kuziishi ili uweze kutimiza malengo yako. Na jambo la tatu ni kutumia akili. Hapa ninaposema kutumia akili simaanishi kutumia akili za darasani tu. Kwa sababu kwenye maisha huwezi ukaulizwa au kwenye kufanikiwa au jinsi ya kuondoa umaskini, huwezi ukaulizwa tu what is physics, labda what is kemia, labda kitu chochote ambacho umejifunza huwezi ukaulizwa, bali inahitajika utumie akili au creativity, ufumbuzi wa mambo na ubunifu.
Kwenye hicho kitu ambacho nakifanya, labda nataka nifanye jambo fulani la kuuza labda kitu fulani au la kuuza bidhaa fulani. Kwa hiyo inahitajika utumie akili sana ya jinsi ya kuweza kuiendesha hiyo biashara, vitu gani ambavyo vinatakiwa uviongeze kwenye hiyo biashara au vitu gani ambavyo unatakiwa utengenezee ubunifu ili uweze kupata wateja wako wengi. Na hapo chini nitaweka linki ya video ambayo nimeupload ili uwe jinsi ya kupata wateja wengi kwenye biashara yako. Kwa hiyo na hapo kuna vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo ili vitaweza kusaidia ili uweze kupata wateja wengi kwenye hiyo biashara yako. Kwa hiyo ili uweze kuondokana na swala zima la umaskini inahitajika utumie sometime akili nyingi. Na hii ambayo ni must sana, akili ndivyo inavyohitajika sana kwenye swala zima la kuondoa umaskini katika maisha. Sababu sio akili za darasani, na ndio maana mtu anaweza akafaulu darasani lakini akaja kwenye maisha akashindwa, akaja akafeli kwenye maisha. Sababu akili za darasani na akili za maisha ni tofauti kabisa. Kwa hiyo kwenye maisha kwanza inahitajika uwe na akili zingine za ziada au nje na akili za darasani. Ya jambo lingine ni kujaribu mambo mengi. Ya kujaribu mambo mengi, hichi ni kitu cha msingi sana, unatakiwa ujaribu mambo mengi. Haya mambo mengi yataweza kukusaidia ndugu yangu katika hayo mambo mengi uliyoyafanya. Kwa kuna jambo moja ambalo linaweza likatiki au likakubali, na hilo jambo ambalo ndio litaweza kukutoa mahali ulipo, kukupeleka katika mahali pengine au kukusogeza katika hatua nyingine katika maisha. Kwa hiyo unatakiwa ujaribu mambo mengi sana katika maisha. Hii itaweza kusaidia sana ndugu yangu. Kwa hiyo ukisikia biashara fulani fanya hii, fanya fanya. Kwa hiyo hapo utaweza kuinuka kiuchumi haraka sababu umejaribu mambo mengi. Na kama msemo wa Warren Buffett anavyokuambia, "Don't put all eggs in one tray." Kwa hiyo usiweke mayai yote kwenye tray hili moja. Mfano labda ukasema bwana, mimi bwana kwenye biashara niliyojikita biashara ya kuuza duka. Ya, siku ambayo duka lako likiumba utakula nini? Maisha yataendeje? Utawezaje kuendesha maisha yako? Kwa hiyo fanya biashara nyingi, sababu ili hii ikishindwa inabebwa na biashara nyingine. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu. Na jambo lingine ni feli mara nyingi sana, kwa sababu mimi ninachoamini kitu kusema ukiwa hufeli katika maisha useme bwana mimi sijaifeli katika kila jambo ninalofanya, basi mimi na imani kusema hujajaribu mambo mengi. Kwa hiyo unatakiwa ujaribu mambo mengi, na kwenye hayo mambo mengi utafeli sana. Na ukifeli usihuzunike, usikate tamaa. Unapofeli mshukuru Mungu, sababu wakati ule unaofeli we tabasamu tu, cheka, lakini fikiria tena, sema jinsi gani naweza nikafanya ili niweze kuondokana na kufeli tena mara pili. Binadamu anajifunza kutokana na makosa. Ndio maana nasema kutenda kosa sio kosa, bali kurudia kosa ndio kosa. Kwa hiyo binadamu anajifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo ukishajua makosa yako utatafuta solution ya kuyasolve yale makosa yako, na ukishayasolve ndugu yangu, mafanikio yanakufuata wewe mwenyewe na utaweza kuondokana na swala zima la umaskini. Kwa hiyo kubali kufeli mara nyingi sana. Na jambo la mwisho ndugu yangu, usikate tamaa katika maisha. Kwenye kila kitu unachokifanya hutakiwi ukate tamaa, sababu ukikata tamaa mafanikio yani mafanikio tu au jinsi ya kuondokana na umaskini, yani kuna misukosuko mingi ambayo utapitia katikati, utapitia mambo magumu au mambo ya kukatisha tamaa au mambo yani majaribu mengi sana. Kwa hiyo ndugu yangu, hautakiwi ukate tamaa, sababu anavyosema ukiona matatizo yamezidi uelewe nuru inakaribia, au ukiona kisa kimezidi sana uelewe kupambazuka kunakaribia au nuru inakaribia. Kwa hiyo ndugu yangu, usikate tamaa, we pambana kwenye hicho unachokifanya, sababu wewe umekiamini na umeamini kwenye hicho kitu. Kwa hiyo naamini mwenyewe utafanikiwa. Kwa hiyo ndugu yangu, hautakiwi ukate tamaa. Pambana, pambana mpaka tone lako la mwisho la damu. Yeah. Na pia kitu ambacho nakuomba ndugu yangu, usisahau kushare, kulike, kusubscribe na kucomment. Kama umependa video hii naomba ulike, na kama hujapenda naomba dislike. Asante. Na pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.